Katika mahusiano, kitu kikubwa kinachozungumziwa ni hisia, na mahusiano ni uwekezaji, na ukiwekeza mahali na uone haupati faida wala marejesho yoyote, ni lazima utaona imekuwa kama biashara kichaa. Kwa mwanamke na mwanaume, kila mmoja anatarajia marejesho kutoka kwa mwingine, ikiwemo kupatiwa huduma ama kujuliwa hali, lakini unakuja kushangaa kila kitu kinakuja kuwa tofauti. Mwanasaikolojia John Ambrose anasema kuwa kuna aina takribani tano za mahusiano. Katika mahusiano hayo kuna watu ambao wanayo mahaba yaliyopitiliza, kuna wengine hawapendi kuwajibika, wengi wao wakiwa wanaume, kwa maana nyingine ni watu wenye dharau. Ambrose anasema ukiolewa na mtu aina hii lazima utaumia. Mahusiano pia yanategemea haiba ya mtu. Kuna watu ni wapole na wanyenyekevu na hawapendi mahusiano yao yaharibike, lakini pia kuna watu wengine ambao wameathiriwa na malezi ambao hawawezi kufanya maamuzi bila familia zao. Lakini hisia ni kama keyboard inayotawala mahusiano na inategemea hisia za mtu zimejengeka vipi kimazingira. Wanawake wapole na wanyenyekevu wasiopenda changamoto ndio viumbe wanaumia zaidi katika mahusiano. Mwanasaikolojia huyo ametaja jinsia ya kike ndiyo rahisi sana kubaki katika penzi lililoisha, na hii inaenda zaidi kwa wanawake walio katika ndoa ambao mara nyingi hubaki kwa kuhofia maisha ya watoto wao waliowazaa, kwa kuhisi endapo akiondoka watoto hao watateseka. Mwanasaikolojia huyo wa masuala ya mahusiano amezitaja athari za kubaki katika mahusiano yaliyokwisha, ikiwa ni pamoja na vifo na watu kuuana, kuingia kwenye mahusiano ya kulazimisha. Jambo lingine ni kuingia katika mahusiano ambayo hatujayafanyia utafiti, hali inayopelekea watu kupata makovu ya moyo, ugonjwa wa upweke na kupelekea kinga ya mwili kushuka na kukutwa na mafua ya mara kwa mara. Athari nyingine ni ya uchumi na kupata sonona kwa kushindwa kufanya shughuli zako na utendaji wa kazi kushuka na kuwa ni mtu mwenye hofu kubwa, huku wengine wakiamua kujiua na kuwa wakatili. Aidha, Ambrose anatoa ushauri kwa watu ambao bado hawako katika mahusiano kwamba mapenzi ni sayansi, hivyo ni vyema ukasoma kwanza kabla ya kuingia, na malumbano yanayotokea yanatokana na jinsi ambavyo mlivyoanza. Na kwa upande wa watu walio katika mahusiano, anawashauri ni vyema kutunza mazuri ya mwenzako zaidi kuliko kutunza mabaya yake.